Tanzania, shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch lilisema hii leo kuwa kitendo cha serikali ya Tanzania kuwafurusha jamii ya Wamasai kutoka katika maeneo ambayo wamekuwa wakiishi kwa muda mrefu kaskazini mwa nchi hiyo kuna kiuka haki zao za kuishi, kumiliki ardhi na hata utamaduni wao. Mengi zaidi ni katika ripoti ya Bakari Ubena.
Shirika hilo la Human Rights Watch limesema tangu mwezi Juni mwaka jana, mamlaka nchini Tanzania zimejihusisha na vitendo vya unyanyasaji na vilivyo kinyume cha sheria, ikiwa ni pamoja na kupiga, kufyatua risasi, unyanyasaji wa kingono na ukamataji kiholela ili kuwaondoa wakazi hao kwa nguvu kutoka katika ardhi yao. Serikali ilitangaza Juni 6 mwaka 2022 kuwa itatenga eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1500 za kijiji kuwa eneo la hifadhi na kuwazuia wafugaji ambao ni wakazi wa tarafa ya Loliondo wilayani Ngorongoro kuishi kwenye eneo hilo kwa malisho ya mifugo au hata kuingia eneo hilo kutafuta maji kwa matumizi ya kaya na kilimo. Jamii hiyo ya Wamasai wameiambia Human Rights Watch kuwa hawakushauriwa vya kutosha kabla ya uamuzi huo kama inavyotakiwa na sheria za Tanzania. Oryem Nyeko, mtafiti kuhusu Tanzania katika shirika la Human Rights Watch, amesema kitendo cha kuhamishwa kwa Wamasai kutoka katika ardhi yao ya asili kimekuwa na athari mbaya na kinauweka hatarini utamaduni wao. Ameendelea kusema kuwa serikali inapaswa kuacha kunyakua ardhi ya Wamasai na ifuate mfumo wa uhifadhi unaoheshimu haki za jamii zilizoathirika. Kati ya mwezi Juni na Desemba mwaka 2022, shirika la Human Rights Watch liliwahoji watu 45 wakiwemo wahasiriwa wa ghasia na vitisho kutoka kwa vikosi vya usalama vya serikali ya Tanzania pamoja na walinzi wa hifadhi za wanyamapori ambao siku mbili tu baada ya tangazo hilo waliwasili Loliondo kwa ajili ya kutekeleza agizo la serikali. Kwa muda wa siku kadhaa, vikosi hivyo viliwakamata na kuwaweka kizuizini viongozi 10 wa jamii za Wamasai huku wakiwafyatulia waandamanaji mabomu ya machozi na risasi za mpira. Takriban watu 30 wakiwemo wanawake, watoto na wazee walijeruhiwa. Hadi wakazi 2000 kutoka vijiji mbalimbali vya Loliondo walilazimika kukimbia kutafuta hifadhi na matibabu katika nchi jirani ya Kenya. Shirika hilo linaendelea kusema kwamba tangu wakati huo vyombo vya ulinzi na usalama vimeendelea kufanya dhulma dhidi ya wakazi wa Loliondo. Serikali ya Tanzania imekuwa ikikana kuwepo kwa jamii za watu wanaoishi eneo hilo na kudai kwamba hatua yao ya kuzuia ufikiaji wa eneo hilo ni kwa lengo la kulinda mazingira katika eneo zima la Serengeti na kutangaza kwamba hatua hiyo ina manufaa makubwa zaidi. Wataalamu huru wa Umoja wa Mataifa na Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu waliitaka Tanzania kukomesha vitendo vya kuwafukuza watu huko Loliondo, na mwezi Januari mwaka huu Tume ya Afrika ilitembelea wilaya ya Ngorongoro na kuibua wasiwasi kuhusu kukosekana kwa mashauriano ya kutosha na ushirikishwaji wa jamii husika katika zoezi la uwekaji mipaka na matumizi ya nguvu pamoja na vitisho dhidi ya wanajamii wanaoandamana.